Wangapi wanaelewa lakini? Wangapi watu wanaelewa? Sasa Biblia inasemaje? Wale wakakaa kwenye hard time miaka 3. Wale jamaa wanakuja na nini? Wanakula nyama, wanakuja wanacheua. Na hivi nyie mna matatizo gani? Kwenu kukoje lakini? Au mnasomea kijiji? Sema pote hapana. Lakini sisi tuko hapa. Tumekataa mtama na maji. Usibweteke, hiyo ndio maana yangu. Ninyi hamjui hata huko mashuleni, mavyuo, mashule mengine tumewapeleka, mnaenda unakojoa, unaweza ukaflash au usiflash. Anakuja wale wanaofanya kazi za usafi shuleni, wanaflash, wanaosha, ukirudi na baadaye, kurudi na baadaye. Hivyo kwenye mashule tuliowapeleka. Sisi shule tuliosoma Kiforoza, choo cha shule tunaenda kuchimba wenyewe. Darasa la 5 na la 6. Nakumbuka tunachimba wenyewe choo cha shule. Tulikuwa tuna misuli tumekomaa vibaya mno. Na kuna zamu za kusafisha vyoo vya shule na ni kijijini, na hatuna dawa za kuingia kwenye hizo toilet za shule. Na kulima bustani za shule. Hapa ninasikia na wauliza eti ratiba ya shule kwenu mnakulaje? Wali, sausage, mandazi, sijui mikate iliyopakwa siagi, mayai. Mna ratiba mpaka ya nyama eti shuleni jamani. Yesu. Hapana, hii kitu cha ajabu. Na kweli dunia iko mbele. Sisi ikitokea neema kwamba wiki hiyo kumepatikana uji wa shule na tunapika wenyewe zamu, darasa la 5, darasa la 6 zamu, kuanzia pale kuosha sufuria, kuteka maji huko na kwenda kuteka maji ni mtoni kilomita ngapi, mje mtafute kuni, mubadilike, wenzenu kwa darasani, is up to you. Alafu mpaka ukifika foleni ya kugombania, ukifika uji umeisha ndugu. Yaani ukiingia uji umeisha. Na hakuna chumvi wala sukari kwenye huo uji. Mimi nimesoma kwenye shule ambayo limao linakuwa tamu kuliko chumvi. Na limao unakula na maganda yake ili ushibe. Ukitokea umelipata. I'm come from that school. Nimetokea huko na niko hapa leo. This is Africa. This is Africa. Hatutawaruhusu nyinyi watoto wetu mkaharibika. Hatutawaruhusu kwa gharama yoyote. Hatutawaruhusu ninyi mkaharibika. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sema amina tena. Hatutawaruhusu ninyi mkaharibiwa na mitandao. Hatutaruhusu kitu kama hicho hata siku moja. Kwa bakora, by force, by fire, by thunder, kwa vyovyote vile, lakini lazima mkamilike kwa jina la Yesu Kristo. Kwa makongamano kama haya lazima mbadilike. Kwa hiyo ninakuomba wale waka create hard time, miaka 3 ikaisha, wakapelekwa kwenye interview mbele za mfalme. Biblia inasema wakaonekana wanafaa mara 10 zaidi, 10 times, mara 10 zaidi ya watu wote wa Babeli. Hapo Daniel akateuliwa kuwa waziri mkuu wa nchi, na wale wengine watatu wakawa wakuu wa mikoa, wakachukua serikali. Kuna tofauti kati ya sahani ya chipsi na kuwa waziri mkuu. Tofauti ni kubwa sana, tofauti ni kubwa sana. Usidanganywe na chapati, usidanganywe na sahani ya chipsi. Angalia your future. Kwa hiyo wale wote waliokuwa wanakula vyakula vya mfalme kwa miaka 3 walikwenda kuripoti kazi kwa wale waliokuwa wanakula mitama. Kama kuna wala mitama wenzangu hapa, wangempigia Jehova makofi ya shangwe, haleluya. Na kama kuna watu hapa wanajilegeza legeza, kama kuna wala mitama kama mchungaji Kimaro, hata ukiwa nao huko ukisema si watu wanajulikana tu, watoto vya kinaginaji hawa broilers wanajulikana. Hata mtoto hapo nje ukimkuta ambie wewe utaripoti kwa utaamini. Yaani utaripoti kwa hutaamini. Kwa nini? Ni mla mtama. Wale walao mtama na maji miaka 3, you will never be the same again. Hautakuwa mtu yule yule. Wangapi wanaosema amina hapa? Wangempigia Jehova vigelegele vya shangwe. Oh my God, oh my Lord. Haijalishi leo ninateseka, haijalishi leo nimepinda, lakini kesho yangu ipo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wangapi wanaosema kesho yangu ipo hapa? Halafu wangempigia Bwana na vigelegele vya shangwe. Haleluya. Kwa You can see your destiny. Don't worry, usiogope. Hard time itakusababisha uwe strong person. Na ukisha kuwa strong person lazima uongoze Babeli. Kwa hiyo Daniel alisema our target sio sahani na chakula. Target yetu sio kitimoto ya ikulu. Target yetu ni kuchukua ikulu nzima. Sijui kama kuna watu wanaoelewa sawa sawa. Haleluya. Na hatuchukui ikulu nzima kwa mfumo, anasema ndipo Danieli akawa imara katika ufalme wa Nebukadneza mpaka Ahasuero. Yaani alihama kutoka government to government, kutoka serikali moja kwenda serikali nyingine. Hard time created a strong person.
Amen.
Kwa hiyo ninawaomba, ninawataka akina Daniel watakao azimia moyoni mwao leo. Leo, sio kesho. Today watakaofanya azimio la Dodoma Yudo, na uandike kwenye daftari la kwako, azimio la Dodoma Yudo, mahali ambapo pamefanyika maazimio ya nchi hii na kitovu cha nchi hii hapa Dodoma. Ninaamua, japokuwa kwetu kuna kila kitu, lakini siangalii haya ambayo yako kule nyumbani. Nitaanza kuamka asubuhi, nitaingia kwenye miradi ya familia, nitaangalia nyumbani. Kuna watu wengine hapa hata nguo ya kwenda kanisani, form 4, form 6 unachaguliwa, nenda kavue hii. Mama
Ukagomeka upige pige miguu. Mama.
wako vijana.
Haki ya Mungu.
Alafu sisi tumewapeleka shule ili muwe watu mtakayotuondolea aibu ya dunia. Aibu imetufananisha, dunia imetufananisha na nyani. Mpaka wakatunga mithali wakasema ni rahisi sana kumuondoa nyani msituni, lakini ni vigumu kuondoa msitu ndani ya nyani. Hao shenzi wametukana hao. Wametukana. Halafu Waafrika ambao tunawaandaa watoto wetu wa kike na wa kiume, hamna uchungu, hamtuhurumii. Tuliuzwa kama nyanya, tuliuzwa hapo Bagamoyo, tumeuzwa kama nyanya, tumefanya kazi ya kuijenga dunia. Kwani kibore shida ni nini? Kama sisi tulifanywa biashara tukauza dunia nzima, tukaijenga Marekani, tukaijenga Uingereza, au Black na Amerika mnaowaona ni watumwa ndugu zetu walitoka hapa hivyo wakapelekwa utumwani huko, wameenda wamefanya kazi ya kuijenga dunia. Walifanya kazi kubwa kabla ya mashine, ndio walikuwa wanafanya kazi kubwa duniani. Walipasua miamba, walitengeneza. Nilikwenda Ngorongoro, nikakuta njia ya Ngorongoro ambayo Malkia Elizabeth alikuwa anakuja kunywa na wageni wake chai na kahawa kule ndani crater. Ile barabara ya mwamba imechongwa na Waafrika. Babu zetu walichonga kwa tindo. Walikufa wangapi? Nobody knows. Lakini barabara ilichimbwa. Tulitumika kabla ya grader, kabla ya teknolojia ya mashine. African people walikuwa ni mashine wa dunia. Tukaijenga dunia. Hatushindi kuibadilisha dunia kiuchumi. Tunaweza kwa jina la Yesu. Kama tuliweza zamani, tunaweza. Lakini kwa kiwango cha kuweza kwako lazima uondoe ushenzi huko kichwani.
Amen.
Lazima ukikaa unakaa kama mtu ambaye unatumia muda wako kufikiri. Unasoma vitabu vingapi? Sio kusoma syllabus zilizoandikwa pale kwamba utasoma vitabu hivi kwenye kozi hii, full stop. Mnasoma elimu ya kukrimisha iwasaidie nini? Haiwezekani kubadilisha dunia kwa kukrimisha. Na elimu iliyoko mnayosoma leo na iliyoko hapa Yudo, wataalamu wa elimu duniani wanasema imepitwa, iko nyuma ya wakati kwa miaka 60. Yaani nasoma vitu ambavyo vimepitwa na wakati kwa miaka 50. Vilianza kwa wakoloni. Elimu ya Afrika ni kukrimisha. Mto mrefu kuliko yote Malagarasi, mlima mrefu kuliko yote Kilimanjaro. Zile. Lakini kufikiri ni shida. Umekrimishwa sayansi ya kilimo, miti yote unaijua na mizizi yote ya miti unaifahamu. Kwa kukrimisha mizizi hii, mizizi hii, mizizi hii, jani hili, hivi, chakula chake kinapatikana usiku, sayansi ya sua. Lakini thamani ya mti hujui. Wewe ni kukata miti tu, unakata, unaondoa, unaenda kuchoma mkaa, mazingira, how to maintain it, hiyo hakuna. Ila umekrimisha kujua miti na mizizi yake Na chakula chake kinapatikana saa ngapi? Mpuzi. Africa must think. Wako hapo Afrika wachache hapa wanaosema na mimi nitakuwa miongoni mwa watu watakaofikiri. Alafu mpigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Nafikia mwisho, my time is over. Lakini Daniel akawa prime minister, akuchukua sahani ya ikulu, alichukua ikulu nzima. Ninakuomba kwenye maisha yako usisumbuke na sahani ya ikulu, amua kuchukua ikulu nzima. Hivi kuna watu wanaonielewa sawa sawa? Kataa sahani ya ikulu, chukua ikulu nzima na heshima yake. Kabla sijamaliza, ninamuona mama yangu Mchungaji Ruth Mdoe. Mama, usimame utupungie mkono. Huyu ni mama wa vijana. Pigeni Mungu makofi mengi kwa ajili ya huyo mama. Tumefanya naye huduma nyingi. Ninawaomba. Mchungaji Ruth yupo, wachungaji wengine wote wako hapa. Kabla kongamano halijaisha, tafuta mchungaji mmoja wapo hapa, mwanaume au mwanamke, mweleze jinsi ulivyo mshenzi. Mweleze ushenzi wako wote. Ambie mimi bwana na tabia hii na tabia hii na tabia hii. Mchungaji, kuna mpaka vikojozi hapa. Kuna mpaka vikojozi wa kumu, wavulana vikojozi. Mama yako anakuja kila siku kufua magodoro, kufua mashuka. Don't poop in the bed. Don't susu in the bed. Don't susu in the bed. Kwa nini? Too much usingizi. Wewe na maiti mnaovertake. Umeshinda maiti kwa kulala usingizi. Hata saa mkojo unakuja mpaka unatoka hauna habari. Upate nafasi ya kumweleza mchungaji aliyeko hapa. Kuna mna tabia ya kuangalia mapornography kwenye mtandao. Mwambie wachungaji ni maungamo ya siri. Ufanye azimio la kuacha hiyo tabia ya kishenzi kwenye maisha yako. Kuna wengine mmeanza kuwa na mifumo, influence na misukumo ya kupenda mtu wa jinsia moja, ushoga, homosexual. Mwambie wachungaji hapa, muda huu ulioko, kuna wengine wachache wanavuta bangi kwa siri. Mashuleni mnapitishwa bangi, mle ndani mna biashara ya bangi mpaka madawa ya kulevya. Umefika kwenye kongamano hili, ungama, fanya maazimio ya kubadilisha maisha yako. Kuna wavulana hapa mabingwa wa masturbation, kujichua. Niangalieni mimi. Macho unaona, niangalieni. Si unaona nasukusuku, niangalieni.
Wewe mwenyewe mchungaji.
Uende chooni ukatoka, uende bafuni ukatoka, ukae chumbani kwako peke yako, unajua madhara yake. Unajua unatengeneza brain tumor, unatengeneza cancer ya brain, unajua unatengeneza ulemavu wa brain kiasi kwamba hautakaa ukumbuke kitu. Unajua madhara ya masturbation, kujichua wasichana kwa wavulana ni mambo ambayo mnayafanya ya siri, nobody knows. Mwambieni hao wachungaji. Mchungaji huyu tulikuwa naye kwenye semina ya vijana, nilimuita nikiwa mchungaji wa Kurushi that time. Tulibeba mafurushi ya bangi. Walikuja nayo bangi mpaka kwenye semina ya vijana. Walikuja nazo na tukasema hey, hapa hapa utaona sio chini ya saba. Kwa hiyo change your mindset. If you want to change the world, change your mindset. Ongea na mchungaji, mchungaji niombee,